Kwamba mkoa inaendelea kupokea kwa masikitiko makubwa sana hivi vitendo vya uhujumu wa uchumi ambavyo vinaendelea kufanyika katika kisiwa chetu hiki cha Pemba, kwa sababu matokeo haya si kusini tu bali na kaskazini yanatokea. Kwa hiyo sisi viongozi wa mkoa tunaendelea kulaani na tunachukizwa na matendo haya, tukiamini kwamba viongozi wetu wanaendelea kutuhangaikia sisi wananchi wao, kutupatia huduma zilizokuwa ni bora, na tunaona miundombinu ya barabara, hospitali, maji safi na salama, yote haya yanatokana kwa kukusanywa kodi, lakini pia kwa kupitia zao letu hili la taifa ambayo ni karafuu. Ndugu zanguni, sasa basi, kama alivyosema Kamanda Bakari, sisi tuko macho kupitia kikosi cha KMKM muda wowote, wakati wowote. Tunaendelea kusema hatutomuonea mtu, lakini hatutomuacha mtu avunje sheria iliyowekwa na nchi yetu. Huu tuliofanya ni uhujumu wa uchumi, na hakuna nchi hata moja ambayo ina zao lake la taifa likatoa kwa njia ya magendo isipokuwa sisi kisiwa cha Pemba. Kwa nini tunafanya hivi? Sasa niendelee kusema kwa wale wote ambao wataendelea kubainika kujihusisha na magendo, ikiwa ni utoaji wa bidhaa kuzitoa Pemba kuzipeleka maeneo mengine, lakini pia kuzitoa maeneo mengine kuzileta Pemba, sisi hatutowafumbia macho. Tunaendelea kuwaahidi kwamba tunaendelea kuzilinda na kuzitolea macho bandari bubu zote zilizotuzunguka kwenye kisiwa chetu cha Pemba, na tumejipanga vya kutosha kupitia kikosi chetu cha KMKM, lakini na mamlaka nyingine. Tunao wenzetu wa ZAECA, tunao wenzetu wa TRA na wengine wote wanaoshughulika na magendo. Niwaambie wale wanaofanya biashara hii ya magendo waiache mara moja. Hii haina faida yoyote kwao, bali ni hasara. Karafuu hizi, marumbesa haya 15 engefuata taratibu ya shirika letu la taifa hili la ZSTC, akienda akauza angepata faida, lakini na nchi yetu ingeingiza kipato. Leo hii anakula hasara iliyokuwa haina tija. Na mimi niendelee kuambia mamlaka, kama wenyewe tutawapata basi mara moja tuwafikishe katika vyombo vya sheria. Ikiwa hawajapatikana sasa tufuate utaratibu, na tumeona tuna karafuu hizi, lakini tunacho na chombo. Niendelee kusema kwamba kile chombo tusikiache mpaka kikafa, zile pia ni pesa. Tukikitaifisha kile pesa tukiziingiza kwenye serikali, serikali yetu itaendelea kupata yale mapato ambao wao waliamua kuyapoteza. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa kwa wale wote ambao wanahujumu uchumi wa nchi yetu. Lakini pia niendelee kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Mkoani na wale wote wa kisiwa chetu cha Pemba, tushirikiane na serikali. Wakuu wa mikoa tuko, wakuu wa wilaya wapo, makamanda wetu wapo, hawalali. Kama kuna watu ambao wanaamua kwa makusudi kuhujumu uchumi wa nchi yetu, toeni taarifa, na taarifa hizi zitabakia kuwa siri, tutakulinda. Ili uwe mwananchi wa kweli, lazima uwe mzalendo. Ndugu zanguni, ndugu zangu wa Mkoani, tuweni wazalendo. Mnaiona barabara yetu ya Mkoani hiyo inataka kutengenezwa. Pesa za kutengenezea ni hizi ambazo watu wanazitoa Mkoani wanazipeleka Kenya kwa maslahi yao. Niwaombe, shirikianeni na serikali yenu kuhakikisha munatoa taarifa kwa wale wote wanaojaribu kuvunja sheria ya nchi yetu. Niendelee kuwashukuru sana, lakini pia niwapongeze vijana wangu, wapiganaji wangu. Vijana kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Endeleeni kuwa wazalendo siku zote, na kuambieni maneno haya yaendeleeni kuyasikia.
Endeleeni kuwa wazalendo, ilindeni nchi yenu. Natambua kwamba munapokwenda huko kuna changamoto nyingi, zile changamoto pambaneni nazo. Asije akatokezea mtu akajaribu kuwapa chochote. Tunawatambua sana wahujumu wa uchumi, kazi yao ni kutoa rushwa. Musije mkakubali vijana wangu kuchukua rushwa. Jitahidini sana, nyinyi bado ni wadogo, viongozi wenu tupo, mimi mama yenu nipo, Kamanda Bakari yupo kwa ajili yenu. Muna shida yoyote njooni kwetu. Mmenielewa hivyo? Lakini wakati huo huo tunaendelea kuwakamata hawa ambao wanahujumu uchumi wa nchi yetu. Nimalizie kwa kumshukuru sana Kamanda Bakari na timu yako yote. Natambua kamanda huyu naye halali, yeye na vijana wake muda wote yuko bizi. Kwa hiyo nikutakieni kila laheri katika kutenda kazi zenu. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape ujasiri. Kubwa ninaloendelea kusema siku zote, tusimuonee mtu, tusimdhulumu mtu, lakini tusikubali mtu kuvunja sheria ya nchi yetu. Mimi mkuu wa mkoa na mwenzangu Mheshimiwa Rashid tuko pamoja nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunailinda amani ya nchi yetu, lakini na rasilimali za nchi yetu tunaendelea kuzilinda kwa pamoja. Nikushukuruni wananchi wa mkoani, nyie ambao mupo, wapeni taarifa, wapeni taarifa. Bahati nzuri kule kaskazini Mheshimiwa Rais kaniweka hapa, ni mkuu wa mkoa lakini kijana bado kazi naziweza. Kamanda Bakari anatambua 8 za usiku akipiga nampokelea. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na wananchi ili maendeleo yaweze kupatikana kwa haraka. Nikushukuruni sana. Baada ya machache na maafisa wangu na kamanda wa ZAECA ataongea kwa mujibu wa sheria inavyosema, lakini na ZSTC na wao wataongea ili iwe ni funzo kwa wengine, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa sababu kubwa ni elimu. Na mimi niwaambie ZSTC, tushirikiane na waheshimiwa masheha. Hizi karafuu bado ziko majumbani. Sasa hivi sio msimu wa karafuu, lakini watu wanazo majumbani. Tukimuona kuna mtu anamiliki magunia 5 tu, ende akahifadhi ZSTC, hazitoharibika. Lakini kuzibakisha nyumbani ndio unawaambia sasa wendaji wa magendo waje wachukue karafuu wakazipeleke Kenya. Tumeelewana hivyo? Na tunasema sasa tutaendelea kusaka humo majumbani, tutafuatilia nyumba moja baada ya nyingine. Tukiona kuna karafuu ambazo ziko kwa wingi, bora wewe kazihifadhi ZSTC, watakuhifadhia wale, hata ukiwa tayari utawauzia. Tumeelewana hivyo? Tumeelewana mkoani oye? Mupo? Basi kamanda, karibu sana.